Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu, mafundisho yetu, katekesi yetu kuhusu mambo mbalimbali ya Ukristo wetu. Basi niwaalike tusimame, tuanze na neno la Mungu. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya 17 mstari wa 11 hadi wa 19. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa ni Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana. Wapendwa, wakaribisheni tena jioni hii ya leo katika mafundisho juu ya Ukristo wetu, juu ya imani yetu. Leo tunaongozwa na maneno haya: imani yangu, amani yangu. Imani yangu, amani yangu. Naomba turudie kwa pamoja haya maneno, imani yangu, amani yangu. Turudie tena kwa nguvu, imani yangu, amani yangu. Tuanze kwa kuona kidogo nini maana ya imani. Maandiko matakatifu yanaeleza wazi nini maana ya imani. Tukisoma waraka kwa Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Narudia tena mstari huo wa kwanza, sura ya 11. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndiyo imani, kwamba tunaishi, kwamba tupo mahali hapa, tuna imani tutaondoka kwenda nyumbani. Hiyo ni imani, tunatarajia na tuna uhakika moyoni kwamba tutaenda nyumbani. Kesho ni siku nyingine, tutaamka, tutaenda kazini. Imani. Imani hii ndiyo iliyowasukuma hawa wakoma 10 kumlilia Bwana wetu Yesu Kristo. Waliamini kwamba wataponywa, ndio maana walimuita, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu, kwa sababu waliamini wataponywa. Lakini Lakini tukisoma Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi 52, kuna habari za mwombaji kipofu huyu mwana wa Timayo, Bartimayo, ambaye pamoja na upofu wake aliposikia kwamba Kristo anapita, alipaza sauti akaita, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu, kwa sababu alikuwa na imani kwamba ataponywa. Basi imani inatufanya tuwe na hakika ya mambo yatarajiwayo. Lakini sehemu ya pili ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Muunganiko wetu, mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu yana kiungo hicho cha imani. Tunaweza tukaongea mambo mengi, tukafanya mambo mengi, lakini bila imani ambayo inatuunganisha na Mwenyezi Mungu, mambo mengine yote inakuwa ni kazi bure. Na ndiyo maana mitume kwa kutambua kwamba imani ni muhimu sana, walimwomba Bwana wetu Yesu Kristo, tuongezee imani. Kila mara wapendwa, katika kuendelea kuishi Ukristo wetu, tuombe hiki kipawa cha imani. Imani kwa Mwenyezi Mungu, na imani hiyo kwa Mwenyezi Mungu inatujenga pia kuwaamini binadamu wenzetu, kama hawa wakoma walivyofanya, kama huyu kipofu alivyofanya, na mifano mingine mingi katika maandiko matakatifu inatueleza watu wengi wamemwendea Mwenyezi Mungu, wamemwendea Bwana wetu Yesu Kristo na kuponywa kwa sababu ya kipawa cha imani. Hivyo tunapopiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu, mambo ambayo tunapaswa kutanguliza kuomba, la kwanza ni imani. Imani inatupa mwanga, imani inatupa uelekeo. Bila imani tunakuwa tumepotea. Wazo letu kama nilivyosema, imani yangu, amani yangu. Imani inatuletea amani. Imani inatuletea amani. Na kwa nini inatuletea amani? Kwa sababu kupitia imani tunaunganika na Mwenyezi Mungu. Kupitia imani tunajua kwamba tuna Mungu anayetuongoza, tuna Mungu ambaye anatuelekeza, tuna Mungu ambaye ni mwamba, Mungu ambaye ni ulinzi. Imani hiyo ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, lakini jukumu letu kubwa ni kuifanyia kazi hiyo imani, kuikuza, kuiendeleza. Hivyo basi, wapendwa taifa la Mungu, imani ninayoihubiri tutambue kwamba imejikita katika mambo kadha wa kadha katika maisha yetu ya kawaida, katika namna tunavyoishi, ile unapoamka asubuhi mpaka unaporudi kulala, kuamka tena, mambo ya kawaida, ndipo imani imejifunga. Imani imejifunga katika upendo, imani imejifunga katika uvumilivu, imani imejifunga katika kusali kwa kutafakari, imani imejifunga katika kuchapa kazi, imani imejifunga katika upole. Imani ipo katika upendo. Tunapomwambia mtu kwamba nina imani lakini ndani mwangu sina upendo, hiyo imani ina alama ya kuuliza. Tunapojitambua tuna imani lakini hatuna uvumilivu, hiyo imani inakuwa na alama ya kuuliza. Tunapokuja kusali lakini katika sala zetu tunasali bila tafakari, hiyo imani yetu inakuwa na mashaka, inakuwa haijatimilika. Wapendwa taifa la Mungu, tujifunze na tumwombe Mwenyezi Mungu atuongezee imani. Nitasisitiza sana juu ya imani na utakuwa ndio wimbo wangu siku ya leo. Imani. Kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya na tunatumia nguvu kubwa. Tuna mambo mengi ambayo tunaweka jitihada kubwa sana kuyajua, lakini tunasahau jambo ambalo ni la msingi, swala la imani. Tuangalie katika kipindi hiki ambapo sisi wenyewe tunapata nafasi ya kuja hapa kuhubiriwa, lakini hata ukitoka nje mazingira yetu ya kanisa, tunasikia huko mara kuna msikiti fulani wanaswali, nasikia kule wanaita Bwana Yesu, mara kule Mwachia maisha yetu yote. Unaweza kuwa unaomba Mwenyezi Mungu, naomba unijalie kipato, na kwa imani unayosali na imani kwamba Mungu atakujalia kipato, lakini nyuma huku kuna kizingiti kingine ambacho kinafanya kinapingana na lile ombi unaloliomba kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, unaomba Mwenyezi Mungu akujalie kipato, lakini unajitambua wewe ni mpenzi mzuri wa pombe. Sasa kwa sababu pombe ina matumizi makubwa na inafanya mambo mengine yasiende, inapingana na lile ombi ulilomwomba Mwenyezi Mungu akuongezee kipato. Kwa hiyo kwa imani, jambo ambalo ungetanguliza kutoka ni kumwomba Mwenyezi Mungu kuwa na kiasi katika matumizi yako, ili ile stori unayoipata, ile akiba unayoipata ndiyo ionekane kama ziada na Mungu anakuwa amejibu maombi yako. Hiyo ndiyo imani, wapendwa taifa la Mungu. Sasa imani yetu sisi iko wapi? Je, tunao ujasiri wa kutamka maneno kama hawa wakoma? Lakini vile vile tunaweza kumwomba huyu Bwana wetu Yesu Kristo atuponye kwa imani kama huyu kipofu alivyoomba. Wapendwa taifa la Mungu, tumwombe Mwenyezi Mungu atuongezee imani. Imani yetu pia inajikita katika mambo mengine ya kawaida. Kwa mfano, uweze ukasema mimi nina imani, lakini wewe ni mvivu. Lakini wewe ni mvivu. Imani tulionayo tunatembea nayo katika mazingira yetu pia. Kama ni mwanafunzi, imani yangu ionekane kwa namna ninavyopokea masomo, kwa namna ninavyotii sheria. Kama ni mfanyakazi, nimejiajiri mwenyewe, imani yangu ionekane katika nidhamu ambayo nimejiwekea. Sio kwamba kwa sababu nimejiajiri naweza kuamka hata saa 7 saa 8 kwa sababu sina mtu wa kunilazimisha au kunionya au kunikemea. Kwa sababu una imani, imani hiyo ikufanye uwe mchapakazi. Kama ni ajira, sio kwamba kwa sababu mwajiri wako hayupo basi naweza kwenda muda wowote, naweza kufanya kazi kadri ninavyotaka. Kwa sababu nina imani, nawajibika mimi mwenyewe. Imani pia inafungamana na upole. Inafungamana na upole. Hapa wapendwa, tutofautishe ukimya na upole. Kuna watu tunao katika mazingira yetu, katika jumuiya zetu, hawaongei. Yaani yeye anajibu lile ulilomuuliza, na utasikia jamii inasema fulani huwa ni mpole, fulani yule anajibu ulilomuuliza. Hiyo sio alama ya upole. Inawezekana ukawa ni mpiga kelele mashuhuri, lakini wewe ni mpole. Upole maana yake nini? Upole kumtambua Mwenyezi Mungu ndani mwako, lakini kumtambua Mwenyezi Mungu kwa viumbe vingine, na hasa binadamu ambao wameumbwa kwa sura na mfano wake. Ni bahati mbaya sana kwamba tunatanguliza mambo ambayo sio ya imani. Kwa mfano, kuna watu wengi wanatoa mafundisho, lakini mafundisho yetu unakuta yamejikita kwenye mambo ya ushirikina. Wafundishe watu kumjua Mungu, sio kujua ushirikina. Hiyo ndiyo imani. Hapa tukianza stori za ushirikina hapa tunaweza tukakesha. Unajua wachawi huwa wanapaa kuanzia saa 8 usiku, kale ka upepo upepo kale kanao ndio muda wao wa kupaa vizuri. Unajua hawa wabibi wanaosalisali mara nyingi kanisani hawa ndio. Unajua hawa watu waliopata vyeo za mwingi kipindi hiki hawa ndio wachawi. Lakini je, unaijua imani? Tukisema salie na sadiki kiri imani, unayo kichwani? Sina. Lakini stori za uchawi zipo na tunaweka nguvu kubwa kuzifahamu hizo. Bwana wetu Yesu Kristo aliulizwa na mtu mmoja, je, ni watu wachache watakaookolewa? Akamjibu, pambana kuingia kupitia mlango mwembamba, kwamba ni wengi Au ni wachache, hiyo sio biashara yako. Lililo la muhimu, fanya kile ambacho unapaswa kukifanya, timiza yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka uyatimize. Sisi ambayo tunapaswa kuyatimiza hatuyatilii nguvu wala mkazo, lakini mara nyingi unakuta tunatilia mkazo vitu ambavyo sio vya muhimu, na ni katika hayo mada yetu inayotuongoza imani yangu amani yangu inapotea. Tunasali kanisani tumo, lakini hatuna amani. Nyimbo za dini tunazijua, lakini hatuna amani. Tunampokea Bwana wetu Yesu Kristo, lakini hatuna amani. Kwa sababu gani? Tunatanguliza vitu vingine na Kristo anapewa nafasi ya pili au ya tatu, au tunamfuta kabisa. Ili tuweze kuwa na amani, lazima tuwe na imani, na imani hiyo ndiyo inayotuelekeza kumkumbatia kweli Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa huyu aliyeponywa alimwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Anamrejeshea ile furaha. Sasa sisi tunakuja kusali, waumini wapendwa, tunakuja kusali, unamweleza Kristo matatizo yako, alafu unaondoka hapo kana kwamba hujaongea na Kristo. Unakutana na mtu amenuna. Wakati wa kuja kanisani alikuwa amenuna, wakati wa kuondoka kurudi nyumbani alikuwa amenuna. Tofauti ni ipi? Lazima iwepo tofauti kwamba walau nimekutana na Bwana wetu Yesu Kristo, nimemueleza matatizo yangu, anakuambia ondoka kwa furaha, imani yako imekuponya. Sasa mtu anakuja mimi anapiga kwa jina la Bwana Bwana Yesu, kwa sababu familia yangu, kwa sababu ya shule nipate kazi, nipate kile, halafu unaondoka umenuna. Kristo unapokutana naye anakuambia ondoka, imani yako imekuponya. Lakini tunapokuja bila kuwa na imani, tutaondoka tumenuna tu. Angalia watu walioko kwenye vyama mbalimbali vya kitume, huwa anawatolea sana mifano. Unakuta mtu yuko kwenye chama cha kitume lakini majonzi, yani hata wewe mwenyewe ukikutana naye, hata kama una elimu ya saikolojia, unamwona huyu amebeba misalaba mikubwa sana. Bikira Maria wa Maganya, Bikira Maria wa mateso saba, unaona wanatoka kusali wote wana machungu. Moyo Mtakatifu wa Yesu wanatoka kusali wote wana machungu, lakini Kristo anasema enenda zako, imani yako imekuponya. Unaponywa kweli tunapokutana na Kristo. Tunapokuja kanisani, tunapoongea na Kristo kwa imani, lazima tuwe watu wa amani, kuwa na amani moyoni. Na imani hii, ili tuweze kuwa na amani, imani inatuelekeza kuacha baadhi ya vitu. Lazima uache, ndipo utaweza kuwa na amani ya kweli. Lakini tukikumbatia, hatuwezi kuwa na amani ya kweli. Kuna baba mmoja alikunywa pombe, bia. Sasa akanywa pombe kweli zikamkolea. Ilipomkolea akawa amerudi nyumbani. Kufika nyumbani kaanza fujo, akampiga mke wake, akawapiga watoto, akapasua vyombo. Baadaye kaenda kupumzika, lakini sasa pombe ikawa inamwishia usiku. Baadaye akafikiria, hivi ni mimi niliyempiga mke wangu, niliyefanya nini? Akili ikamrudi, akagundua kwamba kweli amefanya makosa makubwa. Sasa maamuzi yake akasema, lazima niache pombe, na kwa kuanzia nitaanza kwa kuomba msamaha familia yangu. Akamwita mke wake, majina yote mazuri, my darling, my carpet, sijui nini, kipenzi changu cha moyo, barafu wa moyo, yote ili kutuliza ile hali. Naomba mnisamehe jambo nililotenda jana, kwa kweli niliudhi na niliudhi familia, naomba mnisamehe na watoto wote. Basi wakakumbatiana, wakakaa. Kwa kuonyesha kwamba najutia kosa langu, naenda kupasua chupa. Akaondoka akachukua ile kreti akaivuta, chupa ya kwanza. Leo ulifanya ni wewe, leo ulifanya ni nipige mke wangu, niwapige watoto. Chupa ya pili. Akapasua, akapasua, akakuja chupa ya saba, akagundua kwamba ilikuwa haijafunguliwa. Akasema, wewe chupa, kaa pembeni, huu ugomvi haukuhusu. Alafu akaendelea kupasua chupa nyingine. Imani, ili tuweze kuwa na amani moyoni, tunaalikwa kuacha. Sasa huyu alikuwa anatafuta amani moyoni, lakini hayuko tayari kuacha. Bado pombe ni kipenzi chake. Nadhani angekuwa ameamua kuacha kweli, zile chupa ambazo Furaha. Imani inatuletea amani. Ukija kusali, kutana na Kristo, mapigo ya moyo yakiwa ni ti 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 ti, alafu wakati wa kuondoka baada ya sala ukaona mapigo ya moyo yamekatika ti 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 ti, ujue kuna kitu hakijaenda sawa kwenye sala, hujapata amani. Kristo anatupatia amani. Mwambie mwenzako, Kristo anatutakia amani. Sasa amani utaipataje? Unakuja kusali, unasali, unamwomba Mungu maendeleo moja mbili tatu, lakini una chuki na mwenzako, hauna amani. Unakuja kuomba lakini una wivu, huwezi kuwa na amani. Unakuja kusali unapiga magoti lakini ni mvivu, huwezi kuwa na amani. Kwa hiyo imani inatufanya tuwe na amani tunapomkumbatia Kristo, tunapomkumbatia Mwenyezi Mungu ambaye anatuelekeza tufanye namna gani. Je, wewe umemkumbatia namna gani Kristo? Kristo uliye naye anakupatia amani au anakuongezea kasi ya mapigo ya moyo? Mafundisho yetu ya leo yanajikita kwamba imani yangu, amani yangu. Imani nilionayo inipe amani. Kusali, ninaposali nipate amani. Ninapoimba nyimbo za dini nipate amani. Ninapokutana na wenzangu ambao ni Wakristo wenzangu nipate amani. Vinginevyo, wapendwa taifa la Mungu, kuna muda mwingi tunaupoteza. Kuna muda mwingi tunaupoteza. Kuna vitu nimesema ambavyo tunadhani ndio imani, lakini sio imani. Kuwa katika vyama mbalimbali vya kitume, mtu mmoja huko katika vyama vinne vya kitume, unatafuta nini huko? Karismatiki umo, kwaya umo, mateso saba umo, Moyo Mtakatifu wa Yesu umo, imebaki Legio Maria umo. Sasa unatafuta nini huko? Chama kimoja viwili vinakutosha kumfahamu Kristo, kumtambua Kristo na ukawa na amani. Tunawafundisha watu kwamba tunaposali tukiwa tunatafuta amani kwa Kristo, lazima tujue hapa imani imesema pia na uwajibikaji. Lakini kuna watu tunakumbatia imani mpaka tunaharibu mambo mengine. Kuna watu tunasali, kuna watu tunasali kanisani hatutaki kuondoka, mazingira ya parokiani hatutaki kutoka, halafu tunadhani ni watu wa imani. Hivi fikiria, misa imeisha saa 1 asubuhi, halafu umebaki saa 2, saa 3, saa 4, kwa sababu pale kuna kantini unaenda kunywa chai, halafu saa 5 unarudi kanisani. Kama ni mwanamke umeolewa na una watoto, matokeo yake ni nini? Kama ni mwanaume umeoa na una watoto, lakini eti imani nilionayo inanielekeza kukaa kanisani na sali. Hiyo sio imani. Je, katika kusali huko unapata amani? Sali, huwa nawaambia Wakristo wangu, sali dakika kidogo tu, alafu ondoka ukachape kazi. Hiyo ndio imani. Imani sio kukaa kanisani hapa, oh, tunaimba nyimbo Maria Bikira mama wa Mwokozi, mama ye, inakusaidia nini? Sali sala fupi au ndefu kwa busara na hekima, alafu afanye kazi. Hiyo ndio imani. Imani inapenya katika maisha yetu ya kila siku ili tuweze kuwa na amani. Sasa tujioji sisi ambao tumeshiriki katekesi ya leo, tunayo imani? Na je, hiyo imani inatuletea amani? Kama haituletei amani, tufanye nini? Tuitafute imani ambayo ni ya kweli. Tuitafute amani ambayo ni ya kweli. Imani ambayo inakuletea mashaka. Unakuja kanisani unasali, ukitoka unaona kila mmoja ni adui, unaona kila mmoja ni mchawi, unaona kila mmoja hakutakii mema. Hiyo sio imani. Tunaposali, tunapomwomba Mwenyezi Mungu, baada ya hapo kutoka kifua mbele. Nilikuwa nawaambia watu, hata muondoko ukiamua kubadili, unabadili tu kwa sababu umesali na una amani.
Ulikuwa unasali, yaani unasali hakuna